Ugumu hivi.
Sakata la Fei nimekuwa nalifuatilia muda mrefu, kwa hiyo nina updates kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
Mm.
Ni kweli Fei alisaini mkataba wa miaka 3 na Azam na mkataba wake utamalizika rasmi 2026. Na ukitazama ule mkataba wa Fei Toto kuna exit clause ambayo yani mtu yeyote anayemhitaji anatakiwa kulipa dola 500,000.
Kwa naye muhitaji.
Yani ule mkataba na Azam unatakiwa kuvunjwa kwa dola 500,000 ili Fei aweze kuondoka. Kibongo bongo ni 1 billion kama point 3 hivi.
Mm.
Ndio.
Lakini hiyo clause ukitazama ni kwa misimu miwili ya kwanza. Fei mwishoni mwa msimu huu atakuwa anabakiza mkataba wa mwaka mmoja.
Mm.
Ile clause ya dola 500,000 inashuka. Unajua kadiri unavyotumikia mkataba ndivyo thamani yake inakuwa inafanyaje? Inashuka.
Ndio.
Na taarifa zinadai kuwa mwishoni mwa msimu itatoka bilioni 1.3 mpaka milioni 680.
Ndio. Ne?
Ita.
Hiyo hujaiona iko kwenye mkataba au watu tu wanasema?
Mimi nilichokiona kwenye mkataba ni dola 500,000.
Ndio exact, na ndio exact kilichopo.
Imeandikwa kabisa ndio.
Na ndio mkataba wa mchezaji hata akiwa amebaki siku 3.
Ya dola 500,000.
Unataka kumnunua, unamnunua kwa buyout clause iliyopo pale.
Ambao ni dola 500,000.
Ya dola 500,000.
Yeah.
Imeandikwa kabisa kwenye mkataba wa Fei Toto.
Hata kama amebakiza siku 2, you have to pay dola 500,000. Otherwise mwache awe free agent.
Mkataba wake unashuka kuelekea msimu wa mwisho. Nadhani unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea. Sasa issue ambayo inafanyika, Fei anahitajika na vilabu kadhaa, Simba, Yanga, lakini pia nje ya nchi.
Mm. Mm.
Na Azam nao wangetamani kuendelea kubaki na Fei Toto kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa ambaye wote tunajua profile yake aliyokuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo unatamani kumuongezea mkataba mchezaji wako ili aendelee kuitumikia klabu yako, kwa sababu kadiri muda unavyosogea ndivyo unavyoruhusu mashambulizi mengine kutoka pembeni. Na kiukweli timu nyingi sana zinamtamani Fei Toto. Yaani hata kama ungekuwa ni kiongozi wa Yanga au ni kiongozi wa Simba, basi ungetamani kuwa na Fei Toto. Sasa tukiachana na hiyo issue, tuelekee sasa kama Fei anaweza kajiunga na Yanga, kama anaweza kujiunga na Yanga, ipi sehemu ambayo anaweza kacheza vizuri kwenye mfumo wa Coach Gamondi?
Yes. Ndio.
Kama nilivyotaja, Fei Toto anaweza kacheza position zote tatu za katikati, as namba 6, 8 na 10 vizuri tu. Ukitazama Yanga sasa hivi wana idadi kubwa sana ya viungo ambao wote wanafanya vizuri, lakini kati ya hao kuna mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua ambaye mkataba wake naye unaelekea mwishoni. Yaani mwishoni mwa msimu huu Pacome atakuwa anamaliza mkataba unless wakubaliane kuongeza mkataba mpya na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hatujajua future yake itakuwa vipi. Lakini wewe kama ni kiongozi wa Yanga unaiacha vipi chance ya kumsajili mchezaji kama Fei Toto, quality aliyokuwa nayo? I think Coach Gamondi anaweza akaenda na viungo wawili wa chini, kwamba ana Khalid Aucho na Fei Toto. Fei Toto akiwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi, position ambayo amekuwa anatumika zaidi Mudathiri Yahya Abbas.
Ndio.
Mm.
And then kwenye zone 14 uko na Aziz Ki, pembeni upande wa kushoto uko na Max Nzengeli. Kama Pacome atabaki unamchezesha upande wa kulia. Nadhani itakuwa ni bonge moja la midfield ambalo Yanga wanakuwa nalo. Na Yanga watakuwa wana kitu kinaitwa Galactico. Yaani umewachukua wachezaji bora kutoka maeneo tofauti tofauti, umewajaza.
Mm.
Mtu anaweza akasema tuna viungo wengi. Ukitazama vilabu ambavyo vinashindana na Yanga kwenye michuano ya kimataifa vina upana wa kikosi.
Ndio.
Unataja Al Ahly, unataja zaidi ya viungo 6 ambao wako pale. Ukienda kukutana nao hujui ni nani anacheza exactly.
Ndio.
Leo anaweza kukuwekea Emma Mwashol, wakakuwekea Majidi Afisha, wakakuwekea Marwan Atia. Afu kesho unaingia unakutana na viungo wengine watatu tofauti. Game plan yako tayari imebadilika. Kwa hiyo Yanga wakipata chance ya kumsajili mtu kama Fei Toto, anakwenda kuongeza upana wa kikosi, kwamba una Khalid Aucho, una Mudathiri Yahya Abasi, una Azizi Andambwile, una Fei Toto, una Duke Abuya, una Chama, una Azizi, una Max Nzengeli.
Mm.
Hiyo ni midfield ambayo inakupeleka wewe kuwania ubingwa wa Champions League. Kwa hiyo nadhani kama Fei anaondoka, Ni maamuzi yake kwenda Yanga au kwenda Simba, lakini natazama pande zote mbili, anaweza akaenda na akapata nafasi ya kucheza.
Lakini wapi zaidi unaona inaweza isimpe shida sana kucheza akapata urahisi, na hata mwalimu wa timu gani anaweza akapata urahisi wa kumtumia zaidi na asijiulize maswali mengi kwenye hizo timu?
Nadhani ni Simba, na hiyo iko wazi, na ni kutokana kwamba Simba sasa hivi wanajenga timu, bado hawajawa na upano wa kikosi kilichopitiliza. Kwa hiyo ukimpata Feitoto kama nilivyozungumza, unaweza ukawatumia kama namba 10 wawili, yeye na bwana mdogo Jean Chazawa. Huwa akiwa anatoka upande wa kushoto anaingia ndani, anaungana na Fei, wanakuwa namba 10 wawili, nyuma una Kagoma na Deborah Fernandez, unatengeneza midfield box. I think
Jimmy, kwenye football hamna uadui wa kudumu na urafiki wa kudumu. Kwa hii na tanabaishwa na kauli ya Feisal kwamba sasa hivi wanazungumza na rais vizuri, wakati mwanzo pale alisema labda mpaka rais awe ametoka pale na anaweza kurudi, lakini sasa hivi mambo yanaonekana safi. Kwenye mpira huko hamna shida na hata anaweza karudi tena huko akatumika zaidi.
Yes. Kwa sababu kwanza watu wanatakiwa kukumbuke kwamba Feisal alikuwa mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Yes, kabla hajaondoka Yanga, maanake alikuwa anaongea na rais. Kwa hiyo haikutoka hewani kwamba bwana mimi siwezi kurudi mpaka fulani aondoke. Kulikuwa na sababu nyuma.
Kulikuwa na sababu nyuma.
Haiwezi kuwa hivi hivi tu. Unaona mimi nakwambia sababu najua kuna wakati Simba walifanya attempt ya kumsajili Feisal akiwa mchezaji wa Young Africa. Tena Feisal alikuwa ameumia, yuko Zanzibar, na akatumia mpaka na tiketi. Lakini alipotumia tiketi akaenda akasajili Young Africa. Na tiketi alitumiwa na Simba. Yes. Kwa hiyo anapofikia sasa huyo mtu aliyekuwa mwaminifu, mwadilifu kwa kiasi hicho kwenye timu yako, akaja akasema maneno yao hadharani, lazima kutakuwa na sababu nyuma iliyompelekea kusema hiyo kitu. Na alisema maneno mengi.
Ndio.
Unajua hilo watu ndio walishika tu. Alisema maneno mengi kwa kupiga simu apokelewi na nini. Na unajua sisi watu wa maeneo ya pwani tunanongwa, eh? Regardless wewe una utajiri wako, lakini ninapokutafuta na wewe kama hushiki simu yangu, na mimi naweza nikasema ya nini bana? Endelea na mambo yako, mimi ni maskini, ndio hivi nilivyozaliwa. Kama unakumbuka issue ya Mudathir ilikuwaje? Ilivyokorofisha tu pale Azam kaondoka, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimtafuta muda bana, mbona hebu tukupe timu ucheze. Kanaambia meneja nataka kupumzika. Utafanya nini? Ah, basi wacha kasimamie boti yangu bwana, acha tu. Akaenda kupumzika.
Ndio.
Si ndio? Mwisho wa siku amerudi akawa mchezaji wa Young Africa. Kwa hiyo lazima kulikuwa na kitu kilimpelekea Feisal kusema hivyo. Lakini si mambo tu. Si ndio? Yanaenda watu wanarekebisha, watakapokaa kuzungumza wakipigiana simu, does it mean inahitaji tena iende public kwamba bwana walishazungumza na yakaisha? Ndio maana anakuja kukwambia kwamba tunaongea, unataka nikuonyeshe kwamba tunaongea. Sawa? Kwa hiyo inatokea kwenye maisha, kuna nyakati watu hawazungumzi. Mimi hapa, mimi.
Ndio.
Kuna watu kwa unajua kama mimi na Health hatuongei kabisa. Lakini we speak. Tunazungumza nyakati tofauti tofauti tu. Ndio maisha yalivyo, lakini nyinyi huku nje mkikaa mnasema wale hawazungumzi. Watu kila mtu anasema kitu chake. Maana yake ni kwamba watu walioko huku nje ndio wanao publicize vitu vingine wala havipo.
Na vipo.
Kuna kitu kimoja hapa ambacho ni common.
Ndio.
Feisal ni mchezaji mzuri, Feisal ni mchezaji bora, hakuna timu ambayo haihitaji kuwa na Feisal. Kama kilichotokea baina yao na Young Africa na Yanga wako tayari kumrejesha, that shows kwamba Feisal ana kiwango bora, ni mchezaji mzuri kiasi kwamba watu walikuwa wanajitoa akili tu kumuona Feisal ni mtu wa kawaida na kumuita majina ya hovyo. Feisal kaitwa majina ya hovyo sana. Sawa? Watu wamezungumza mambo mengi ya kumhusu Feisal mpaka mzazi wake. Lakini kumbe watu walikuwa wanajitoa akili, Feisal bado alikuwa ni mchezaji mwenye thamani kubwa.
Watu wanamkubali, watu walikuwa wanamkubali.
Yes. Na once nimewahi kumwambia huwezi kushindana na Young Africa. Cheza football, football peke yake ndio itawaelekeza kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na leo kinachoonyesha ni kwamba ule umahiri wake, uhodari wa kwenye kucheza peke yake ndio umefuta zile chuki zote mpaka mnaambiana sasa bana bana sasa ngoja tumfollow.
Za sukari nini?
Unanielewa?
Turudini tukamfollow.
Yes, kwa sababu inatokana na nini hiyo? Kiwanjani tu. Niko na siku moja hapa nikakutana kubishana. Yaani yeye anacheza kama vile nawaweka Yanga mbele, nikamwambia you can't do that. Na huwezi kuwashinda Young Africa. Pale kiwanjani ndiko peke yako patatoa majibu ya hii shughuli nzima hii, na majibu ndo hayo.
Sasa jemedari,
Kila mtu Anaanza sasa bana, sasa tumfollow yule mtu bwana. Si ndo huyu aliyekuwa anaitwa Foseli sijui nani, si ndo huyu? Sasa kumbe akili imeanza kurudi kwenye mstari wake kwamba bana, this guy knows football. Na ndo hicho, he's talented, anajua football. Mimi pia najua kwamba Young Africa, yes, demand kwa ukubwa, Simba wana demand pia.
Ndio. Yako Feisal
Yes, why not? Lakini kwenye huo mkataba Yanga wana faida.
kwenye huu mkataba wa Fei.
Yes, kwa sababu walikuwa wanauziana pale, kulikuwa na term nafikiri ya kwamba mkitaka kumuuza ndani tuulizwe kwanza sisi, sitakuwa na mchezaji, sitakuwa mchezaji wao.
Kipengele. Sisi.
Ndio maana hapa kati hapa Simba walifeli. Ugumu ulikuwa sio kwenye hiyo milioni dola 500,000.
Dola 500,000.
Kwa msipenda kuuza ndani lazima tuwaulize wale jamaa kwanza.
Mtuulize sisi.
Hiyo term imeandikwa kwenye mkataba.
Yes.
Kwani wakiulizwa wanaweza kukataa?
Yani kwamba sipataka kumuuza ndani, si tu wa kwanza kupewa priority. Walivyouzwa Miquissone ilikuwaje? Miquissone ni kwamba mkitaka kumuuza Tanzania, sisi tu wa kwanza kuulizwa kama tuna demand au no.
Hawa tuna.
Yes.
Sasa tunajiuliza swali Jimmy. Azam kuna kila kitu anapata, kwa